Baada ya utangulizi huo, wanasema ahlul ilm, wa huququ zawji ala zawjatihi kathira, na haki za mume zilizo juu ya mkewe ni nyingi mno. Walakin min ahammiha, lakini miongoni mwa zile muhimu zaidi, an tuti'ahu fi ghairi ma'siyati llah, ni kumtii katika jambo ambalo hakuna kumuasi Allah. Atamtii mumewe katika hilo, muda wa kuwa mume hakutoa amri ya maasiya, ametoa amri katika amri ya mambo ya mubaha. Utakwenda leo kwetu na mimi tutafatana, lakini mimi nimechoka, najisemea moyoni mwake. Ni amri ya mumewe, anatakikana aitii, muda wa kuwa kwenda kwao hakuna maasi. Utakwenda na mimi leo katika taarabu usiku, hapa hautamtii. Kwa nini? Kuna maasi. Nimeeleweka? Utamtii katika taa na yale mambo ambayo kwa kulifanya kwako hutamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yote wewe utamtii hata kama limekukwaza. Wa alla tansa, wala asisahau mwanamke, au tajhada, wala asipinge mwanamke, ihsanahu wa ma'rufa, ile ihsani ya mume asisahau, ndiyo taa ya mke hiyo kwa mumewe, wala wema wa mumewe asiusahau, kama mumewe alimfanyia ihsani katika baadhi ya mambo asiyasahau haya. Kamuoa, kamjengea nyumba, haya pamoja na wajibu, akampambia nyumba yake, anamlisha vyakula vilivyo bora. Haki ni kumlisha, lakini anamlisha vizuri mno, anamvisha vizuri mno, ana maneno mazuri kwake, anampeleka huku akimtoa huku, kadha wa kadha. Asisahau hizi ihsani na wema wa mumewe, ni miongoni mwa taa. Faqad thabata fi sahihaini, imethibiti hadithi katika Bukhari na Muslim, anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, uritu nara, nilionyeshwa mimi moto. Ilikuwa katika sala ya al-khusuf, wamesali sala ya khusuf, kawa anasalisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaonekana Mtume amesogea mbele, hali ya kwamba katika sala amesogea mbele, baadaye akarudi nyuma kwenye sala. Alipomaliza sala akatoa khutba, masahaba akamuuliza, watu walikuwa wamesogea mbele kisha wamerudi nyuma. Sema niliposogea mbele nilionyeshwa pepo, nikataka kuingia katika kushika katika kitu katika pepo. Maelezo yakaja mengi katika hili. Mahali shahid, nikaonyeshwa moto nikarudi nyuma. Falam ara mandharan, sikuona mimi mandhari ya moto kali yaumi, kama leo, qattu afdha, mandhari mabaya mno ya moto, mandhari ya moto ni mabaya mno, yanatisha, nikarudi nyuma. Waraaitu akthara ahliha nisaa, na nikaona wingi ya watu wa motoni ni wanawake. Ule moto nilivyoonyeshwa mandhari yake mabaya, lakini wengi waliokuwemo ndani ya moto, wengi wao ni jinsia ya kike, naona waona mle ndani. Mwenye akili ataelewa, kwa maana atasema najivua vipi na hii hali. Wa fi riwayatin limuslimi, na imekuja riwaya kwa Muslim rahimahullah akiwaambia wanawake, tasaddaqna, toeni sadaka sana, fa inna akthara kunna hatabu jahannama, kwa sababu wengi yenu nyinyi wanawake ni kuni za moto, kwa maana wengi wenu mnaingia motoni. Ukiambiwa jahannam, elewa jahannam ni nini na kuna nini ndani ya jahannam, fahamu na uelewe ili uepukane nayo. Allah ndiyo aliyeiumba jahannam na akaisifia bi'sal masir, ni mafikio mabaya, yani mwenyewe ndio kaiumba Allah subhanahu wa ta'ala. Qalu, pakasemwa pale, bima ya Rasulullah, maswahaba kauliza kwa nini, yani bi ayi sabab, kwa nini wanawake ndio wengi motoni na sio wanaume?
Faqal, akasema tukthirna shakata, wanawake mmekithirisha mashtaka na malalamiko. Hakuna jema mtakalofanyiwa, lazima mtashtaki. Ukipewa hichi unakiona sicho, ukinyimwa mumeo ni mbaya. Jambo dogo tu tayari kesi kwenu. Mume wangu ana mwezi tena huu na kula haragwe tu, alipewa sadaka huko msikitini kilo 20, ndio hilo hilo, pesa anazo, sijui yeye mwanamume apambane, akaibe, akapokonya, akasema uongo, lakini tunakula haragwe mwezi mzima. Anashtaki jambo dogo tu. Kuna harusi ya fulani sijakatiwa kitambaa, amesema sina. Harusi ya fulani kitambaa jakata, akasema sina. Harusi ya kesi nyumbani, kesi nyumbani, kesi nyumbani. Tukthirna shakata. Mmoja ya salaf alikuwa amekaa na mwanafunzi wake, akaja mwanamke kuleta kesi kwa imamu, alikuwa ni imamu, kwamba mumewe ana kadha ana kadha ana kadha ana kadha, akakithirisha mashtaka. Kabla ya imamu kujibu, mwanafunzi akasema, wallahi mtu mbaya mno mumewe, namna mashtaka yalivyokuwa mengi. Imam ndiyo imamu, akamwambia subiri, mumeo ana kadha, mumeo ana kadha, mumeo ana kadha. Kagundulikana kwamba hakuna shtaka lolote lenye mashiko. Kama mwanafunzi wake, anapokuja mwanamke usiyabebe kama alivyosema. Mna tabia kwamba kafanya moja mume mnapeleka 20. Hata kama mlipatanishwa katika jambo likamalizika, shapatana shapatana, ikapita miaka 10 akafanya jambo jingine, mkaitwa tena, lile ambalo mlishapatana pia litarudi hapa. Kwani wewe hukufanya kitu fulani, hukufanya kitu fulani, si tulizungumza tukapatana? Au pengine mliongea chumbani mkapatana peke yenu, lakini linafika. Wallahi alazim, hiyo ndio sifa ya wanawake, tukthirna shakata watakfurna alashira, na mnapinga mnakanusha alashira, maingiliano na mshikamano wa waume zenu. Hata wafanye vipi waume zenu, hamjali hisia zao, hamziheshimu hisia zao. Akiwa mpole kwako ndo nafasi hiyo kumkalia kichwani. Kwa nini kawa mpole kwako? Yale mema anayoyafanya hamuyaoni. Kuthibitisha hilo akasema, lau ahsanta ila ihdahunna, lau kama wewe mwanamme utamfanyia wema mmoja wao hawa wanawake, adahara kullahu, mwaka mzima unamfanyia wema tu, hujawahi kumkatalia la kwake, hujawahi kumfanyia baya, hujawahi kumtolea hata neno moja la kukasirisha. Wewe ni taa kwa mkeo, wamtii haswa, wampenda mapenzi yaliyopetuka. Ukimfanyia wema mmoja wao katika wanawake, thumma ra'at minka shay'a, kisha akaona kwako wewe kitu kimoja baada ya mwaka mzima uliomfanyia wema, akaona kwako jambo moja tu ambalo lilimkirihisha. Alikwambia tu mume wangu nisaidie kufua, umemsaidia mwaka mzima, unamfulia, unamuanikia, unampigia pasi. Siku hiyo anakuambia mume wangu nisaidie, mke wangu leo sijisikii vizuri, nimechoka. Akaliona hili, qalat, atakwambia ma raaitu minka khairan qattu, sijawahi kuona kwako jema lolote mwanamume wewe. Haya ndivyo mambo yalivyo. Haya yanawahusu wanawake, si ndio? Lakini na nyie yanawahusu kwamba ndivyo walivyo walivyozungumzwa. Nini maana? Ukiliona hilo wewe cheka tu, kama ndivyo ilivyo. Umeamka asubuhi, umemleta kwa Kiswahili kapika supu, sawa?
25,000. Mchana nataka nini? Nataka biriani ya kuku wa Kiswahili pia, peleka. Na pweza kukaanga na ngisa kukaanga, hayo chukua. Jioni jioni nataka nini? Kahawa na kashata na halua, peleka. Kifika usiku, mwangu nunulie mishkaki mitano. Mke wangu sina pesa. Mume wewe huna jema, kila kati huna mishkaki mitano na kushinda 2500. Usije ukamwambia asubuhi umefanya hichi, asubuhi umefanya hichi, utakuwa huna akili wewe mwanamume. Wewe furahi, cheka, toa makelele, toka nenda msikitini, kakae kitako. Ikiwezekana kakope 2500 kanunue mshikaki mpelekee. Utaambiwa na siku ya pili usirejee tena. Wewe beba nenda. Taamali, zingatia, ayatuha zawja almuwaffaqa, zingatia ewe mwanamke mke uliyewafikishwa. Qaulahu, izingatie kauli yake Rasul alayhi salatu wassalam, tukthirna shakata wa takfurna alashir, kwamba mmekithirisha nyinyi mashtaka na mnakufuru wema wa waume zenu, mnakanusha. Ai tukthirna wa tudhhirna tashakki, mnakithirisha mnadhihirisha mashtaka. Tena humwangalii nani unamshtakia, baba, mama, ndugu yako wa mwisho pia unamshtakia, shemegi yako kadha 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 kadha, huyu si mdogo, ataja baligh bado, kadha kadha kadha, shoga yako, jirani yako, wote. Tukio limetokea leo lishaenea mtaa mzima kwamba wewe asubuhi umetoka hujamsaidia kutandika kitanda. Watasakhut, na mmekithirisha nyinyi malalamiko na machukizo, bil ashiri wa huwa zawj, naye ni mume. Wataktumna ihsana, na mnazificha ihsani zao kana kwamba hamzioni. Watajhadna maarufa, na mnapinga wema wao. Zingatia hayo dada yangu wa Kiislamu. Wa min huquqi zawji ala zawjatihi, na miongoni mwa haki za mume ambazo zipo juu ya mkewe, alla tamtania idha talabaha ila alfirash, mwanamke asijizuie pindi mume anapomhitajia na kumtaka kitandani. Kakuita mumeo kitandani, usikatae, usijizuie. Wala yajuzu laha, wala haijuzu kwa mwanamke an tudhhira dhajara, kudhihirisha yeye uchovu na kwamba amemkwaza, amedhikika. Walau bilkalam, hata kwa maneno usidhihirishe. Mke wangu sogea, tayari kaanza huyo. Kwani wewe uchoki? Toka asubuhi nipo na watoto wasomewa risala, wewe upo huko hangaika, umekaa tu huko. Kumbe ulikuwepo sokoni beba magunia ya mbatata na tunguli, umerudi wataka angalau ufanyiwe massage na upate yale ambayo yanaridhisha moyo. Baada ya machovu yale, unaambiwa umekaa tu huko nje. Na hii ndivyo ilivyo, ni wanawake wanavyoitakidi kwamba wao wanafanya kazi peke yao na wanawake wanaume hawafanyi kazi. Na ndio maana mtafahamu, na nyewe wanawake ni mashahidi, na nyewe wanaume mlio ni mashahidi. Umeenda kazini, umezunguka, umezaa mtoto bado mchanga, umezunguka kutafuta maisha, kutafutia pampers mtoto, chakula na yeye na kadha. Ukirudi jioni unaambiwa sasa hivi kulea zamu yako. Mimi toka asubuhi nalea. Yaani wewe umezunguka kwa kutafutia wao, sasa imekuwa sasa hivi zamu yako kulea mtoto. Kwa hiyo wewe hamna kupumzika yani. Hivyo ndivyo walivyo wanawake. Kwa hiyo usidhihirishe maneno, kubali. Tena kubali kwa hali ya sura ya bashasha. Kama mumeo kakuita Jumatatu, kakuita nenda Jumanne, Jumatano, Alhamis, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Mume vipi? Nenda. Kwa ni haki yake hiyo. Ma lam yakun laha udhrun min maradhin wa nahwi, muda wa kuwa hana udhuru wa maradhi na mfano wake. Yani huna maradhi mwanamke, huumwi, huna hedhi, huna nifasi, umechoka tu, nenda kamtekelezee haki yake mumeo kwa sura ya bashasha. Waadhiri ni wawili, kuna maelezo mengi hapa, lakini najitahidi kufinya sababu akija mwenzangu itabidi nimpishe, na maelezo ni mengi na Safari ni ndefu. Faqad thabata fi sahihain, imethibiti hadithi katika sahihi mbili, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala idha da'a ar-rajulu imra'atahu ila firashihi, pindi anapoita mume kumuita mkewe kitandani kwake, falam ta'tihi, kisha mke asiende, asije kwenye kitanda, akatae. Fabata ghadbana alaiha, mume akalala hali ya kuwa ameghadhibika juu ya mkewe, amekoseshwa haki yake, akajitia kinyongo mume, akajitia kinyongo mume kwamba nimeomba hii haki yangu nimekataliwa. La'anatha almalaika, humlani wa malaika mwanamke huyu, kumwambia la'natullahi alayki, la'natullahi alayki, usiku kucha, hata tusbiha, mpaka asubuhi. Na riwaya nyingine imekuja mpaka mumewe amsamehe na kumridhia, laana zitaendelea. Ndio maana kwa wanawake wengi wanaingia wapi? Motoni. Kadhalika hili wanaume lizingatieni, jua jambo la kuwasamehe. Usipofanya hivyo wataingia kweli wengi motoni. Tujitahidi katika hili kuwasamehe wake zetu, lakini na wanawake wajitahidi katika hili. Anapoitwa na mumewe basi asisite site, aende kwa bashasha na furaha, mithili ya aliyeng'atwa na mdudu anavoruka kitandani kumwendea mumewe, na ampe haki yake itakiwavyo. Wa anta tawadaa, na ajishushe mwanamke kwa mumewe. Watastakina lah, na awe mtulivu kwa mumewe. Watabtaida, na ajiweke mbali ani tarafu'i, katika jambo la kujikweza, kujiinua, asijiinue mwanamke mbele ya mumewe. Warafii sautiha alaihi, na kuinua sauti yake kwa mumewe. Haitakikani mwanamke kuinua sauti ikawa juu ya sauti ya mumewe, sauti yake iwe chini. Lakini kwa jambo ambalo utashangaa, utasikia mtaani kwamba jana fulani kagombana na mkewe. Nini ishara? Sauti ya mwanamke ilikuwa inasikilikana nje. Hapa utaniacha, sisikii hili wala hili. Sauti yasikilikana nje ya mwanamke, si ya mwanamume. Mwanamume anamwambia mke wangu tulia, sauti ya chini. Haitakikani mwanamke awe na sauti ya juu dhidi au mbele ya mumewe. Watasbira ala hiddatihi, kadhalika mwanamke asubiri juu ya yale ambayo mume anayo ambayo ni mumayizati zake. Hiddatun maanake ni kitu ambacho kinampambanua huyu kwa huyu kitabia. Unapooa wewe umelelewa kwenye familia yako, si ndio? Na umetoka katika koo ambayo ina desturi zenu, tamaduni zenu na mambo yenu. Kadhalika mwanamke ametoka kwenye familia yake na desturi zao, tamaduni zao. Kwa kuna mambo mwanamme anayo ambayo kuyaacha shida, na kuna mambo mwanamke anayo kuyaacha shida ambayo hayaathiri dini, hayaathiri dini, ni tabia za kifamilia na za kikoo. Sawa? Pengine mwanamme huyo ana gubu fulani, ana gubu fulani ambalo kila akiambiwa haliachiki ligubu. Jambo dogo tu basi limekuwa kubwa kwake. Mimi hunchekea kama hivyo, kichakamia tabasamu, shoga yako amchekea mpaka meno ya nje yote yanaonekana meno. Gubu laitwa hiyo. Ni wewe unataka kila kitu feve wewe tu. Na kwa tabia mwanamke anayo haiachiki, labda tabia ya umbea umbea, friji haligandishi, jambo dogo lazima atafute mtu amtapikie alitoe. Sasa hizi ni hidda, yani mumayizat. Sasa mwanamke anatakiwa amfanyie subra mumewe katika hili. Kuna wanaume wameumbwa hali yao wao ni ukali, tutazungumzia nukta yao, lakini kila akirekebishwa yeye kidogo tabu. Basi mwanamke amsubirie katika hili. Wa baadhi jafaihi, na baadhi ya yale yanayochukiza, machukizo yake mume. Kuna machukizo ya mume, akilala na koroma Au kilala mlalavyo, nalala na mumeo, kiamka asubuhi mguu upo shingoni, sema huyu mwanamume gani? Basi mvumilie hilo, kwa sababu hilo haliathiri dini. Sawa. Naamka asubuhi mumeo humuoni, yuko wapi? Yupo chini ya mguu wa kitanda. Huyu mlalavyo kiasi hichi, mvumilie, ni mumeo. Sawa. Litastadima bidhalika ishrata, ili ipate kuendelea yale mafungamano mema. Watastawthika mahabbata, na ili yawe ya nguvu mapenzi baina yako na mumeo. Kadhalika wala tastaqimu hayatu zawjaini illa bihadha, hayawezi kusimama maisha ya wawili isipokuwa kwa hili la kuwa.